Na watu ambao mara nyingi wao ikifika marasani ndo anajidai anaumwa. Na waomba tu ndugu zangu, jamani, mkumbuke hii mwezi ni mwezi kubwa marasani, ingawa imekaribia. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atufikishe ili atusamee. Tumetenda mengi mabaya, maasi ya kila aina. Mwenyezi Mungu anasamee. Mwenyezi Mungu anasema fasabih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Hakika Mwenyezi Mungu, ukimtaja Mwenyezi Mungu, msabihi Mwenyezi Mungu, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, anasamehe masambi yote. Tubu kwa Mwenyezi Mungu wako. Wewe amefikishwa marasani mpaka amekaribia hapo, afu bado tena anakuja kusingizia hata anaumwa sijui vidonda ya tumbo. Hie, watu wanatafuta hii, watu ambao amesha kufa huko, anasema yeye Mwenyezi Mungu durisha mimi, ataenda kufuturisha maskini. Rudisha mimi, ataenda kusaidia watu. Rudisha mimi niende nikafanye mema. Wewe anapata opportunity chance, bado aoni umuhimu wake. Marasani ni siku muhimu kwa watu wote. Usisahau kufuturisha masikini. Ukifuturisha matajiri wenzako atapata thawabu, lakini si kama akifuturisha masikini. Kuna wajane, kuna yatima. Nani ataangalia hao watoto? Nani ataangalia hao watu? Mwenyezi Mungu amekupa bahati ili uweze kusungusha hela yako, ufanye dili na Mwenyezi Mungu, ufanye biashara na Mwenyezi Mungu, biashara ambayo hapana kuwa na hasara, ni faida tupu. Tufunge, tuache kusingizia marasi. Na nyie ambao bado hamjaoa, mna fimada, acheni fimada, oeni. Mwenyezi Mungu hapendi hiyo kitu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.